Bwana Masudi. Hivyo mnamo tarehe 7 mwezi wa 6 2024 mteja wetu alitujia akatupa maelekezo tumwandikie barua ya madai au notice ya madai. Wanasheria wanaita demand letter au demand notice. Waingereza wanapenda kurahisisha kidogo kusio na maneno ya kisheria sana, wanaita tu claim letter, letter of claim against mtu fulani kwa maandishi. Lakini mpaka leo tunapozungumza hajatekeleza tuliyomwambia. Na barua sasa ilikuwa na ufafanuzi zaidi. Ilisema pamoja na kuomba radhi, tuliagizwa kwamba asipotekeleza hayo tutafungua mashtaka mahakamani na ambayo yatahusisha fidia ya shilingi bilioni 5 kutokana na kumdhalilisha na kumvunjia heshima. Kwa hiyo ninachosema kwamba yamemuathiri, na mpaka sasa ninavyozungumzia kuna taasisi kama mbili zimesitisha mkataba na Masudi, taasisi zilizokuwa zina mpa maslahi makubwa sana. Unajua Ali Masudi Nyomwa, Masudi Kipanya anashindwa hata kuonekana mbele ya jamii. Anajitahidi, ana baadhi ya kazi anazifanya, sijui wengine mnamuona kwenye TV kama kuna program vipindi anafanya, lakini ungetakiwa ungemwangalia vizuri kwamba huyu ni KP tunayemfahamu anapoendesha hata vipindi vya TV tofauti. Ni in fact ameathirika kisaikolojia, kiafya, na hata yeye na familia yake na ndugu zake na jamii. Yaani umemuingiza Masudi hata kwenye migogoro na familia na jamii na watu wengine ambayo anawajibika kwayo. Kwa hiyo ni athari kubwa sana. Ni athari ambayo nilimuuliza hata Mwijaku juzi ananipigia simu nikamwambia, mbona bado kwenye akaunti zako za Facebook na sehemu nyingine hujaondoa? Lakini vipi, nikamwambia hii unaibuka baada ya siku 10. Hii inaonyesha kweli uliintend kwamba ulipania. Yaani ungekuwa umeghafilika ndani ya masaa 24 na hata watu wengine wangekupigia kusema, ah, hii nini bwana? Ah, baada ya masaa siku moja mbili ungemtafuta na bwana samani nilikuwa nimeghafilika. Lakini imepita hizi siku zote. Na hata juzi jana anafanya press conference, watu wengine wana comment. Wanamwambia, ah, asante bwana, naona tu umeamua, lakini sisi tumeshaelewa biashara za Masudi. Asante bwana. Mmoja anasema sawa bwana Mwijaku, lakini si wengine tumeshaelewa bwana. Ndio shughuli zenu. Kwa hiyo bado inaleta damage kubwa kisaikolojia, inamletea usumbufu mkubwa sana. Haijamweka sawa na hayupo sawa. Ndio kwa maana hangeweza hata kuzungumza yeye mwenyewe.
Sawa kiongozi, mimi naitwa Kidali kutoka Digital TV.
Ndio.
Umesema kwamba mbali na zile bilioni 5
Ndio.
kwenda mahakamani pia ilikuwa sio issue, mlitaka au mlimuomba kama anaweza tuje tukae mezani tumalizane kwa kiasi fulani cha pesa ambacho sio hiyo bilioni 5. Mimi ningependa kujua ilikuwa ni bei gani? Kama mmeweza kutarajia bilioni 5 pesa ambayo mtaji kulipa mahakamani, basi hata hii figa ambayo labda mlitamani au mlitaka awape kukaa mezani ilikuwa ni kiasi gani?
Hilo nilizungumza mimi kama wakili. Wakati mwingine mawakili na sisi tunataka mambo na tumeambiwa sisi mawakili ni maafisa wa mahakama. Wakati mwingine tusiongeze migogoro. Mimi nilizungumza kama mimi na kama nilivyokuambia kwamba ningemwambia mteja wangu kwamba kwa nini tusikae tu solve namna hii, lakini mteja wangu akaniambia no. Tena akaniambia naweza nikakuachisha kazi, naweza nikakufukuza kazi. Wanasheria na mawakili wapo wengi, au tayari huenda unarubuniwa na upande wa Mwijaku. Si umeelewa hilo eh? Na baadaye Masudi akaniambia, Mr. Komba advocate, sihitaji fedha hizi such. Yaani hata akaniambia kwani hata hii bilioni 5? Niambia normally kisheria wanasema kesi ya defamation lazima vile vile hiyo hadhi yako tuiweke kwa fedha ambayo wewe utalipwa. Akasema ah, kumbe huu ni utaratibu wenu wa kisheria, lakini mimi kwangu ni hadhi yangu, sio fedha. My reputation has been damaged.
Falsely, maliciously by fabricated publication. Na hiyo reputation yangu ikiwa vizuri napata fedha. Yaani reputation yangu mimi ikiwa ipo vizuri napata fedha pengine.